Yangu, si ndio? Tuko kwenye uchaguzi kama si viongozi wa mkoa, kwa utaratibu si ndio wasimamizi wa uchaguzi, lakini kwa utaratibu wa katibu mkuu Joko anaongoza usimamizi wa uchaguzi, lakini sisi mkoa ndio wenye itifaki ya uchaguzi. Hii nyingine inakuwa ni miongozo tu ya katibu mkuu ambaye ameileta, lakini kwa itifaki sisi ndio wasimamizi. Lakini kwa sasa atakayetuongoza uchaguzi ni Joko. Kwa siku nyingine tukifanya kazi nzuri ile, tukifanya kazi nzuri ya chama, hawa kile Joko hawatakuwepo kufanya kazi maeneo yao. Lakini kwa sababu hatujafanya kazi ipasavyo, ndio maana unaona chama kimewatuma ili msaidie kazi. Si ndio jamani? Kwa hiyo nafikiri tumetoka kwenye uchaguzi. Hakuna mtu atakayetoka taifa atakayekujenga chama huko wala mkoani, ila nyinyi kujitoa kwenda kujenga chama na chama kitaenda. Na fahamu wanani msimamo yenu, na fahamu mkiamua jambo kwa kufanya kwa pamoja kufanya kazi mnaweza, si ndio? Hebu sana tukafanye kazi ili tuinue ile, wewe kuinua ile ni sisi hapa, si ndio? Tukiondoka umoja wetu tutainua ile. Niwaombe sana. Lakini leo tuko kwenye uchaguzi, ndugu zangu. Uchaguzi huu ndo ni miaka mingi sana tujafanya uchaguzi kwa miaka hii, si ndio? Leo tunaingia kwenye uchaguzi tukaonyesha kusema tunaenda kuchagua viongozi watakaotuongoza, watakaoibeba Ileje, si ndio? Watakaoifanya Ileje ikawepo kwenye ndani ya chama, si ndio? Kwa hiyo naomba sana tufanye uchaguzi, tuepuke madai wa kisiasa, si ndivyo? Kuna watu wanaweza kaja kwako kwa ajili ya kurubuni rubuni, si ndivyo? Lakini ukweli nyinyi mnaujua, si ndio? Ukweli mnaujua kusema mmekujaje hapa, mmefanyaje kufanya kazi ya chama, mmeshirikiana kina nani kwenye chama hiki. Kwa hiyo naomba mfanye kazi ya chama. Achaneni na wengine hapa kama madalali kwa ajili ya kuleta lugha ambazo sio zenyewe kwenye chama. Hatutakubali chama kiendeshwe na watu madalali. Madalali kwenye chama hiki. Tunahitaji mkachague viongozi ambao wanaenda kuongoza. Sio mtu anawaubuni ambapo mtu anapokushawishi lazima aone na wewe ukitazama unaona kusema na nia njema, si ndivyo? Mtu mwingine anakuja kwa ajili ya lengo tu la kwake binafsi, si ndivyo? Lakini tuone tunaenda kufanya nini kwenye chama hiki.